Honors, msimu mwingine, na huu ni msimu wa Babylon Baisa Mr Blue, na kama unavyoona nipo Kariakoo. Kariakoo huku ndiko ambako kitovu cha Babylon Biz kimeanzia, na niko mtaa wa Masasi. Mtaa huu wa Masasi ndiko maskani ya AB Skills. AB Skills ni kati ya washikaji wa karibu kabisa na Mr Blue.
Mimi na wewe nitakufa na wewe, hata useme nini nitabaki na wewe mpaka mwisho wangu, nitakufa na wewe, nitabaki na wewe. Mimi na wewe nitakufa na wewe, hata useme nini nitabaki na wewe mpaka mwisho wangu, nitakufa na wewe, nitabaki na wewe.
Nafanya biashara na biashara hii inaendesha mziki wangu mimi, na tuna nyimbo mpya zinakaribia kutoka.
Kwa hiyo nataka kuniambia mziki siku hizi umeupunguzia kasi, uko dukani hapo?
Hakuna, niko kwenye biashara hii ya simu, na biashara hii ya simu nafanya biashara kupitia huo mziki ambao nachukua hela huku napata huku, baadhi naziweka katika biashara yangu ya mziki vile vile, kwa sababu mziki ni biashara kama biashara hii ambayo unaiona hapa dukani. Ya, na uzungu yuko kwenye kutusupport sisi wanamuziki tofauti tofauti, siko peke yangu, wanamuziki wengi.
Pia na vitu vinakuja nyuma. Kuna ngoma katoa na Alikiba, kuna ngoma katoa na Mr Blue, Mo to Flavor, yani vitu vikali viko nyuma vinakuja sana. Na nyimbo mpya pia zipo pia. Kwa hiyo tunasema jamani, msimuone Biskizi kwa dukani namna hii. Anasupport muziki pia na sisi tunasupport biashara hivyo hivyo yani. Yeah. Mimi nashukuru Mungu sana hii tarehe 30 yani watu waje kwa wingi sana kwa Kabaiza. Yani bless sana mwanangu sana.
Bwana, mimi nimependa hebu Kokoto by Baisa, Babylon Biz.
Kokoto. Kokoto Baisa. Na Mungu mwanangu Baba Baisa. Mnyama.
Hizi bila Babylon isingekuwa hapa. Hatari, heavy skills. Tonge nyama.
Bwana, hebu tuone kokoto lako leo.
Kokoto langu mimi lakini la kipara. Kokoto langu sio kokoto langu. Kokoto langu sio sinami. Sinami.
Lipo. Kokoto lipo lakini. Kwa hiyo yote ni show love kwa mwanetu Kabaiza.
Makokoto fulani hivi.
Yani nasema atakayekuja kwenye hii show kokoto muhimu yani. Watu 20 wala wa kwanza kabisa pia kokoto ni free. Yani sisi ni free. Yani nishapitishwa hiyo ni free.
Unalipia.
Kokoto nalipia. Nitakuwa mlangoni pale hivi. Watu 20 wa mwanzo kabisa yani ni free.
Bwana, hiyo ni exclusive. Zungu iPhone ametoa ticket 20 kwa wakali wa makokoto.
Kokoto kwa Kabaiza yani.
Piga kokoto lako pale mzee.
Akija siongee sana yani. Free yani. Asiongee sana ni hivi tu yani. Blue ndani, blue ndani. Kokoto.
Hatari Babylon busy.
Sasa baada ya kupiga piga mastori pale kwenye kibanda cha simu bwana, ikafika ile time ya kuingia mtaani na mwenyeji wetu Abby Skills, na akatuongoza kutupitisha mitaani huku tukiwa tunaendelea kupiga piga mastori na raia nini pamoja na wadau wa mtaani kwao pale gerezani Kariakoo. So cheki namna ambavyo ilikuwa.
Unamjuaje Mr Blue?
Alipanga kwetu. Alipanga kwetu.
Okay. Umemwona nani Baisa kwenye ukuaji wake?
Yeah.
Okay.
Cha baba namjua hapa.
Nani?
Cha baba.
Shababa ni nani?
Winston cha baba wa muoni wetu wa gerezani United. Kutokana na Mr Blue mwenyewe tulikuwa ndugu yetu tunamjua, tunakaa naye gerezani hapa hapa mtaa wa Somalia alikuwa anakaa ndo alipozaliwa. Na sisi ni mbwe wetu tunamkubali katika staili zake za kuchana na kila kitu. Na mimi nitakuwepo ndani ya nyumba.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Oya, hiyo familia yetu Babiloni mwenetu.
Bwana. Taarifa unayo lakini?
Tunazo taarifa tarehe 30 mpango mzima.
Bwana, hatari sana. Waambie wandewa wengine sasa wapande hizi.
Hilo bila kukosa yani. Tuko naye pamoja mwenetu, mboi wetu yani. Yeah.
Sasa mwanangu mimi nataka apige kokoto huyu.
Dakika moja. Nilisema nitatoa ofa ya tiketi 20 na kokoto. Nimeongeza tena pisi 100. Pisi atayepiga kokoto kumsupport Kabaiza. Pisi tiketi 100 nitaongeza mimi Zungu iPhone. Kwa hiyo wanangu msupport Blue, mje kwa wingi. Kwa hiyo wale wa kwanza wa 100 wale wanaogia 100 wale pale. Pisi 100 nitatoa.
Unaweza kuweka kokoto hapa juu
Naweza, kwa nini siweke kokoto? Naweka kokoto.
Unanishawishi nikupige konzi.
Ndakushawishi.
Nakukubali mwanangu, tupo tarehe 30, tuko na wewe. Kokoto tunaweka. Tunaweka kokoto.
Sasa wakati unaelekea shuleni, hebu niambie, nasikia Roy alikuwa hataki kabisa Baisa ajite Babylon.
Babylon. Roy ni mpishi wa mziki wa Blue na mziki wa Mr Blue. Kwa hiyo santuri alikuwa anazipiga yeye Roy zile beat na zile, sababu yeye mwenyewe alikuwa anatoa melody katika sisi wasanii wake. Imbeni hivi, fanyeni hivi. Ushaona? Kawa anamuona Blue muonekano wake.
Astahili kuimba kujiita Babylon kwa sababu kwa sanaa anayoifanya yeye ana rap kama raini fulani commercial wanasema wenyewe. Ana rap na kuimba. Akasema kwa sababu muziki wako upo kwenye biashara, kwa nini ujiite Babylon? Jiite Lil Sam au Mr Blue. Akanachukia Roy. Unaona, kwa sababu Roy hata idea mimi na wewe ile nakupenda wanakupenda watachonga, katoa yeye Roy. Katoa yeye. Kwa hiyo akaona muziki huu wa biashara, kwa nini huyu ajiite Babylon? Akasema AB Skills ni mwanamuziki mzuri, lakini ukimfundisha anafundishika. Akasema Blue, wewe una kipaji cha kuimba na una akili sana, unabidi urudi shule kwanza. Alimuona mbali sana.
Nakupenda, takupenda, takufuata utapokwenda, watachunga, watapona. Watu wanipisha sana na maneno, wanasaka, wanapaka, watachoka. Eti kisa sina pesa ukiniacha utani.
Shukuru, mapenzi ya pesa we uyahitaji. Mimi na wewe basi usije nitosa kwenye maji. Vumilia basi mami, mwisho tule matunda. Takufa nawe kwa sababu bado nakupenda, nakupenda.
Mimi ndo nimeanza kutoa wimbo, lakini G Lava na Roy akasema tumpeleke kwanza udogo. Hata ukicheki ile ukinikuta club nipiga pamba za blue na demu wangu sina taulo la blue, unaona. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu anakwenda katika biashara ambayo ya ukoo wa G Record na New Jack Family kuinuka zaidi juu. Ndio maana sasa tumwaishe udogo. Kokoto pia limeanza siku nyingi hujui kwa Baisa. Kama umefuatilia, ameanza kutoa bleach, ameanza watu wanamsuka, kumweka mablaki muda. Nyota yake ni kubwa sana na mpaka leo inaheshimisha na inaendelea kuwepo. Unaona? Hata ukiwa naye anakulisha nyota.
Okay.
Anakusupport yani nyota. Kwa hiyo hata mama yake pia vitu vingi alikuwa anavisema Marehemu Bi Halima. Hii nyimbo mimi na wewe hebu muimba na mwanangu, na yeye pia ni mwanangu, inabidi ipigwe remix.
Ukinikuta club mepiga pamba za blue, na demu wangu atapiga pamba za blue. Ukinisearch mfukoni nitakuwa na blue blue. Hey blue say blue, what a blue blue. Ukinikuta club mepiga pamba za blue, na demu wangu atapiga pamba za blue. Ukinisearch mfukoni nitakuwa na blue blue. Hey blue say blue, what a blue blue.
Abby Skills bwana aliendelea kutupa ushirikiano fresh kabisa, na raundi hii bwana akatupitisha maskani ya zamani ya Mr Blue Nyandu Tozi pamoja na Queen Darleen, ambapo ndipo sehemu ambapo ilizaliwa G Records. So tukafika mpaka pale kupiga piga mastori nini maskani.
Hapa ndo kwa bosi wetu anaitwa Guru Ramazani au Jilava. Hapa ndo tuko maskani yetu, hapo maskani hii Queen Darleen, Nyandu Tozi, Mr Blue, wale kina Pingu na Denso, unaona bana AB Skills mimi mwenyewe maskani yetu hapa. Hapa ndo New Jack Family, ndo G Record imezaliwa hapa. Na hapa ndo tulikuwa tunakonyaga juisi za shilingi 100 100. Mr Blue mwenyewe hapa ndo kwake tulikuwa tunapewa paka ubwabwa hapa kwa Marehemu Bi Latifa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Hapa ndo tumelelewa sisi wote kwenye kwa G Record, New Jack Family hapa.
Bi Latifa ni mama Guru.
Mama yake Guru, mama Jilava, mama yake mzazi kabisa. Maskani yao wote hapa, kina Queen Darleen wote hapa. Hapa.
Na sehemu ambako Baisa alikutanishwa na Nyandu Tozi
Kona ile pale ile waliposimama jamaa kwenye zile nguzo mbili.
kwa maskani.
Maskani ya hapo hiyo.
Hii maskani iliko mnahitaji.
New Jack Family ndio hii hapa, lakini maskani iko tulikuwa tunakaa tu kona. Lakini uzao wenyewe ndio hapa, lakini maskani yetu ndio hii hapa. Tuko wote kina Nyandu, kina Queen Darleen, kina Lichiwani, Jilava mwenyewe, kina Falava, maskani yetu ndio hii hapa. Nyandu na Mr Blue hapa.
Ah.
Hapa. Yeah.
Bwana, tuko mitaa ambayo Baisa Babylon Biz ambaye anapewa heshima zake mwisho wa mwezi huu.
Mimi, wewe, mimi, nitakufa na wewe. Mimi, wewe, mimi, nitakufa na wewe.
Mimi na wewe, mimi wewe takufa na Dusko Dala kwa wapo.
Watoto wadogo si kama wanamjua Dusko Dala. Sijui kama wanamjua.
Dusko Dala ndio nyumba yao hii hapo Dusko Dala.
Mimi, wewe.
Wewe takufa na wewe ya.
Okay. So
Huu ndo mtaa kina Blue sasa.
huu mtaa una
Unaitwa Somali, Somali kwa jina lingine Omari Londo.
Omari kwao kabisa wapi?
Omari Londo.
Baisa.
Kwa kabisa pale chini.
Twenzetu.
Nyumba ya kona kabisa.
So tupo nyumbani kabisa.
Kwa tuko nyumbani kwa alipotoka Mr Blue kwao kabisa. Tuko Somali na sikukuu gerezani Kariakoo, mitaa ya Siso hii.
Nyumba ndo hii.
Nyumba ndio hii hapa.
Baisa amezaliwa. Kitovu chake tukikitafuta, kitovu cha Baisa Tunakikuta hapo kwenye huu mjengo.
Macho yanaona kama unajibu yes, moyo unaona kama unajibu no. Oh yeah, inanimaliza, inaniumiza, inaniliza, inanimaliza, inaniumiza, inaniliza.
Na shule yao iko nyuma tu hapo. Gerezani Primary School, na ametoka gerezani Kapasi akaingia upande wa pili hapo hapo inaitwa Dar es Salaam Sekondari.
Yaani bi mkubwa kipindi hicho nadhani kama alishukuru akasema unahamia upande wa pili.
Upande wa pili.
Utabaki hapa hapa.
Na amesoma shule hiyo hiyo ya sekondari na Kasimu Mganga.
Aha.
Kasimu Mganga kasoma darasa moja na Kasimu Mganga. Mr Blue, yeah.
Bwana, Kariakoo ni kama kiota hivi cha mastaa.
Ni kweli.
Mastaa wengi wanatokea Kariakoo.
Duli ndo katokea pia huku, Dully Sykes. Mtaa wao wa kwanza wa pili unaitwa mtaa wa Mbaruku, Dully Sykes, yeah. Yeah.
Na ndo mkaka ambaye alikuwa amefanikiwa kwa kipindi hicho ambacho nyinyi mnakuwa.
Na yeye ndo katukuza katika sanaa na mimi ndo kanipa jina la AB Skills. Queen Darleen natoka naye mtaa mmoja pale nyuma unaitwa mtaa Kipata. Queen Darleen. Vile vile kama mtu mbona AB Skills sijamuona siku nyingi, akikuona kwenye tamasha kama lile pia anapata hamasa. Unaona bwana, ukipigiwa nyimbo za Blue unapata pia hamasa. Ukiona wasanii wengine ambao wa zamani unapata hamasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Sugu, Mheshimiwa Mwana FA, unaona, na Wasafi na Simba mwenyewe CEO, unaona bana, Diamond, wanaungana vizuri pia kuamsha kitu kizuri zaidi. Na mimi pia nashukuru, unaona bana, kwa mapenzi yao na kwa upendo wao. Ni jambo zuri kama hili linafanyika sasa hivi, ni kitu kizuri. Mungu awabariki na wajalie wazidi kufanya kitu kizuri zaidi na zaidi zaidi ya hichi. Yeah.
Nataka nielewe wapi umejifunza mapozi, mapozi, ili nipate tambua unapojifunza hiyo kozi, hiyo kozi. Maana nikifikiria huwaga natoka machozi, machozi. Au sina hadhi ya kuwa wako mpenzi, basi nieleze usinifanyie mapozi, mapozi na we, we na mapozi na we, mapozi na we, we na mapozi na we, mapozi na we, we na mapozi na we, mapozi na we, we na mapozi na we.
Lakini pia bwana tukamuuliza Abby Skills kuhusiana na ile story ya way back ya Mr Blue kumpa wimbo wa Mapozi, alafu baadaye Mr Blue akampokonya Abby Skills wimbo huo. So Abby Skills huyu hapa anatupa story kuhusiana na hiyo issue.
Nataka nielewe wapi ujivunia mapozi ili nipate tambua.
Mapozi yenyewe wapi nipate tambua. Hiyo sasa, hiyo ngoma hiyo Baisa aliiandika. Umeona bwana? Baisa aliiandika hiyo ngoma kwa mapenzi yake mwenyewe.
Aliandika kwa mapenzi yake mwenyewe.
Akaona haimfai akupe.
Ani haifai. Akaona nyimbo mbaya hiyo.
Akajichanganya wapi sasa?
Mimi nilivyoafoniga ile nyimbo, mimi niko nafanya mazoezi mimi kama mimi. Alinigia verse moja na chorus. Hebu kwanza test, nilikuwa nilivyo test nimetest Billicanas ilikopo jam session kipindi kile Ost HK.
Hyperman HK.
Mimi na perform live ile nyimbo. Yule bwana akashuka kwenye zile ngazi Billicanas.
Baisa.
Nikwambie, akanongoza akaniambia, da mjomba, hii nyimbo ya kwangu.
Yaani baada ya kumaliza kuperform.
Akaniambia mjomba, hii nyimbo ya kwangu nimeandika mimi. Ile tutaandika nyingine kubwa kuliko hii.
Bwana, ulijisikiaje sasa Baisa alivyoenda kuirekodi na akaitoa?
Sikujisikia vibaya kwa sababu family na tumeishi vizuri, tunapendana, ukoo wake na kwangu mimi ni kitu kimoja. Unaona bana. Ngoma akasema tukakaa chini tena record chini ya mti, tukatengeneza bila kitanda umejibu hata chini tutalala. Kwa hiyo kaa kubwa kuliko zaidi ya ile.
Okay.
Lakini pia uandishi wake pia yeye mwenyewe. Yule bwana.
Bwana, sasa hapa tumepata story mbili. Baada ya kunyang'anywa ile ngoma, ikatengenezwa ngoma nyingine na ngoma hiyo ilitengenezwa chini ya Mkoroshi na ikaenda.
Ikaenda zaidi ya ile yani, ikawa yani mambo bea bea.
Okay.
Nakupenda, takupenda, takufuata utapokwenda, watachonga, wataponda, watu wanipisha sana na maneno, wanasaka, wanapaka, watachoka, eti kisa sina pesa ukiniacha. Nakupa sifa kwenye microphone, sije nitupa wangu wape home, japo wanga ibilisi wanaleta hadisi na kutudadisi, uniwache we miss mwenzako nitakufa mami, Hapa nilipo sehemu najua kwako sisemi.
Ukinitenda
Ikafika ile time bwana ya Abi pamoja na Zungu wakatupitisha shuleni ambako Mr Blue amesoma na kutupa story kwa ufupi tu kuhusiana na maisha ya shule ya Mr Blue na mambo mengi sana ambayo Mr Blue aliyefanya kipindi akiwa yuko shule.
Ndio shule ambayo Baisa amesoma.
Yeah, inaitwa Gerezani Primary School ambayo ipo ndani ya Kariakoo Gerezani.
Okay. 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 Okay.
Hii ndio darasa la Mr Blue. Darasa lake alosomea ile hapa Mr Blue. Alipotoka hapo darasa hilo hapo hilo akahamishwa darasa la mbele. Sasa Mr Blue ni mtu wa watoto sana. Darasa hili hapa. Hili. Siku moja bana mimi niko mwisho, Mr Blue alikuwa amesimama, kasimama hapa, umeona? Kasimama hapa hivi. Mr Blue alikuja akawa amefunga kama Derek fulani, kama Derek fulani hivi. Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Kavaa kitambaa.
Kitambaa akafunga kitambaa kichwani.
Darasa la ngapi hiyo?
Ilikuwa darasa la nne, darasa la nne. No, ilikuwa darasa la tano, la tano. Kwa alipokuja Mr Blue akamvizia mwalimu ametoka naye akaingia. Akamkuta binti imekaa mzuri sana. Sisi kwa na wanawake wazuri sana wa Kihindi. Kwa alipokuja Mr Blue kamuona yule msichana kaachia nywele zake. Mr Blue kafunga dereke kichwani. Akana kimkasi. Na yule demu si kwaje kwaje wenyewe si unajua mambo utoto tena. Akachukua mkasi kama vile fanyaje? Anataka kumkata nywele yule msichana sasa. Kutoka kumkata msichana nywele, mwalimu akatokea. Wewe Heri unafanya nini hapo? Akashtuka tu mkasi chini. Vua kitambaa kichwani hicho. Kufungua kitambaa kichwani nywele. Kaambia sasa mkate mwenzako nywele, tunaanza na wewe. Wakamnyoa Mr Blue. Mr Blue alilia sana yani. Alilia sana yani siku hiyo.
Alinyolewa nywele.
Alinyolewa nywele na mwalimu yani, alilia sana kwa nimefunza kisinga singa, sio kama chombe chombe Mr Blue. Kwa akamnyoa zile nywele, alilia sana Mr Blue. Alilia sana yani.
Na hili ndo darasa, na akiwa darasani alikuwa anapenda kukaa sehemu gani?
Sana sana kwa katikati na mwisho.
Anashika nafasi gani?
Akifeli sana namba 6. Hapo tukafeli sana, kafeli sana namba 6. Kwa top 10 bado yupo. Kwa demu mmoja yuko Russia, Russia ni mwindi, yuko na akili sana. Kwa Mr Blue Russia, Mr Blue Russia. Nafikiri yule demu sidhani kama mpaka sasa hivi tutakuwa nao karibu, lakini yule demu nafikiri ameenda London. Mara mwisho muona amemposti, sio aliposti ile picha kile aliifuta Mr Blue. Rafiki yake amesoma naye classmate mmoja kabisa. Kwa sehemu kubwa pendwa ni hii hapa. Mwenyewe hata kibenchi chake cha nyumbani. Hapo kuna kibenchi fulani kidogo kama cha mlinzi, kama kikiti fulani hivi. Alikuwa na kaza zake hivi, unajua mambo blue ile. Kaza zake namna hii anachana, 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 anachana. Bora mambo achana na aishi miaka mingi sana Mr Blue.
Na vile vile yeye alikuwa katika sanaa shuleni, hapa shuleni.
Aishi sana.
Alikuwa namba moja kwa sababu alikuwa bingwa wa kucheza ngoma. Na ngonjera pia anaiweza vizuri kabisa. Blue anacheza. Yaani kwa kumwaga viuno tu kiuno chake. Achana naye. Achana naye. Achana naye kwenye kucheza. Alikuwa yani umati mzima shuleni ulikuwa unamtizama.
Anaujaza.
Anavyoujaza, anavyo watu wote wanamshangaa yeye anatunzwa. Kwa sababu siku nyingi alionekana kama huyu ni mahiri.
Kwa hiyo katika makuzi ya Baisa ya elimu ya kusoma hakuwahi kutumia nauli kimsingi.
Kutumia nauli. Yeye alikuwa anacheza na mguu tu.
Cheza kwa mguu.
Anacheza na mguu hapa na pale.
Umeona bwana?
Na miogo mingi kama kaida yetu. Ya kutosha, miogo ya Mzee Juma.
Kwa round round Baisa alifanikiwa muda wa chakula, labda pengine kengele, anaweza kwenda kunywa maji nyumbani.
Ya kutosha.
Na shuleni hapa alimaliza darasa la 7.
Kamaliza hapa, hapa kamaliza na hapa kapasi ndo kaenda hapo Dar es Salaam. Hapa alipasi.
Alikuwa na akili sana.
Vibaya mno namba 1.
Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, nasema kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi.
Lakini pia kulikuwa kuna mambo mengi sana ya kuzungumzia stories za way back, na moja kati ya story ambayo pia bwana Abby Skills alitupa hakutuacha hivi hivi ni kuhusiana na Baisa na wimbo wa Diamond ule wa Nenda Kamwambie. So tusikie kuhusiana na story hiyo.
Heri Samir Rajab, unaona bwana ameishi na watu mbalimbali. Ushaona bwana, unaona mimi nakumbuka kwa ufupi, nataka nisome historia fulani kwa ufupi. Mimi Baisa alishawahi kuniambia bwana Papa Amesifa bwana, nadhani utakuwa unamjua. Papa Amesifa bwana ameniletea bwana nyimbo ya Diamond bwana. Nenda kumwambie. Nikanaisikiliza. Unajua Blue ana upendo sana. Hata Simba Diamond ana upendo sana. Kwa hiyo Blue alivyonihadisia ile issue nikamwambia da uko sawa. Akaniambia bwana mimi nimwambie papa anifanyie video. Unaona? Kweli baada ya wiki mbili nyimbo imetoka video na nyimbo ikawa hit. Unaona? Nikaja mimi nikamwambia mimi hapa vile vile, nikamwambia Blue huyu Simba anaondoka. Kipindi kile tunaita Diamond Platnumz. Nikamwambia huyu anaondoka. Huyu atasumbua watu. Wakapata walikuwa kuna kipindi kiko TBC anapiga DJ Nelly.
Hicho kipindi kinaitwa kidogo jina limenitoka. Sio nani gani hivi. Walikuwa yeye, Akim 5 na Diamond na unani Soprano simu ya tochi. Wakapewa show za Fiesta. Ushaona kupewa show za Fiesta, Diamond akawazidi wenzie wote. Wenzie wote akawazidi. Kwa hiyo unaona mtu alivyokuwa anajituma Diamond na anavyojituma Mr Blue, walivyoanzia pia Mr Blue kaanzia chini kabisa. Kwa hiyo unaona nyota zao na kujituma kwao. Kwa hiyo unaona watu wa upendo kwa watu, wanawapenda watu. Kwa hiyo unakuta safari. Kwa hiyo ndio maana hata ile ile alisema kwamba Mr Blue ana heshima kubwa sana na pengo lake haliwezi kuzuiwa hata kifa leo. Unaona ni ngumu sana kwa sababu kwanza alipoanzia mizizi yake, alipotokea na upendo wa watu na watu wanavyomkubali, ana mizizi mikali sana na ana uwezo mkubwa sana kwenye stage na hata nyimbo zake yuko vizuri. Mwenyezi Mungu amembariki na azidi kumzidishia kiukweli. Kwa hiyo watu waje waitikie wito, waje kwenye show yake ambayo tarehe 30 Ijumaa. Na Mheshimiwa Sugu sisi tunamsupport na tunampenda sana. Yeah.
Awamu nyingine ni awamu ya Babylon Baisa, Mr Blue kutoka Kariakoo, Esma Dangote, Esma Platinum, Sinza Afrika sana, Daiso Stores, maduka ya nguo yanapatikana Sinza, Bamaga, opposite na chuo cha ustawi.